Kwenda kuzungumzia matatizo yanayopata wachezaji wanapokuwa wako katika michezo uwanjani, aidha wanacheza mpira au wengine wanapocheza, wanapokimbia, hasa watu wanapofanya jogging huwa wanapata matatizo, na haya matatizo yanayowapata ni aidha wanaanguka ghafla na hata kuletea wengine kupoteza maisha yao ghafla. Ndugu wananchi, mmekuwa mnasikia haya matatizo ambayo yanakuwa yametangazwa na vyombo vya habari, hususa kwenye michezo, hasa kwenye ligi za kule Uingereza au nchi mbalimbali au hapa kwetu. Wapo wachezaji wanaanguka ghafla au watu wanafanya mazoezi jogging asubuhi au jioni anapoamua kukimbia, lakini tunaambiwa mtu ameanguka ghafla na kupoteza maisha wakati anafanya mazoezi. Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea? Asilimia kubwa ya watu hawa wanakuwa ni wana matatizo ya moyo, magonjwa ya moyo. Na magonjwa haya ya moyo yako ya aina mbalimbali, lakini ugonjwa unaochangia vifo vingi vya ghafla au kwa lugha ya kitaalamu tunaita kwamba ile sudden death inatokana na magonjwa ya misuli ya moyo. Hii misuli ya moyo inakuwa mikubwa sana. Ni ugonjwa ambao mtu anaweza akaishi nao bila hata kujulikana, kwa sababu asilimia kubwa ya huu ugonjwa ambao kwa jina la kitaalamu inaitwa hypertrophic cardiomyopathy ni ugonjwa ambao mtu anakuwa nao na anakuwa hana dalili. Wachache sana wanaweza kuwa na dalili ya kupata maumivu kwenye kifua, wengine wanaweza kuwa wanachoka na wengine wanaanguka au wanafaint ghafla. Lakini asilimia kubwa ya haya matatizo ni kwamba anakuwa nayo tu, hana dalili yoyote. Dalili inamtokea tu, mfano anapokuwa anacheza mpira ndo anaanguka uwanjani. Sasa huu ni ugonjwa ambao unatokea katika familia, ni ugonjwa wa kurithi, na katika watu labda say watu milioni 1, basi anaweza akatokea kati ya watu wawili mpaka watatu wakaweza kuwa na hili tatizo. Kwa hiyo tunaweza kuona ni ugonjwa ambao una madhara makubwa, lakini sio kwamba una ukubwa sana, na unatokea bila mtu kuwa na dalili zozote. Dalili itakayotokea ni mtu kupoteza maisha ghafla ambayo inampata mtu. Sasa ugonjwa huu ni ugonjwa ambao lazima watu wawe na taratibu ya kujipima afya zao. Endapo hujakuwa hujajipima alafu labda unacheza mpira uwanjani na una hilo tatizo la hypertrophic cardiomyopathy, ni rahisi sana kuweza kupoteza maisha yako. Lakini kuna magonjwa ya ambayo nayo saa nyingine yanaweza yasionyeshe dalili. Mfano, unapokuwa na tundu kwenye moyo, kuna baadhi wengine wanakuwa na tundu. Mfano, unakuwa na tundu linaitwa ASD, atrial septal defect, kwa lugha ya kitaalamu ni tundu ambalo linatokea katika vile vyumba vya moyo, hasa vile vyumba vya chini. Sasa lile tundu wengine wanakuwa nalo mpaka wamefika hata miaka ya ukubwa kabisa, kuanzia 20, 30, anatembea nao. Anapofanya michezo labda let's say anacheza mpira alafu anatokea anaanguka. Kama mnavyofahamu, kwa wale ambao wanapenda kuangalia michezo, Nwankwo Kanu, yule mchezaji wa Nigeria, yeye alikuwa na tundu kwenye moyo. Wakati anacheza kwenye timu yake ile alianguka na baadaye kupelekwa hospitalini akagundulika alikuwa na tatizo la moyo, na alikuwa muda mrefu haonyeshi dalili zozote. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinatokea. Kwa hiyo kitu ambacho ninachoweza kukisema na kuhimiza wananchi ni kwamba ni lazima wawe na tabia ya kwenda kujipima, kwenda mahospitalini kwenda kupima. Na kupimwa sio lazima uende utumie hela nyingi sana. Unaweza kwenda kwa daktari tu akakuuliza maswali machache. Daktari yeye anaweza akatambua, je, wewe utahitaji kwenda kufanyiwa vipimo, au kutokana na maelezo ambayo umeyatoa basi anaweza akahisi kwamba huna tatizo lolote na akakuruhusu ukaendelea kufanya michezo.
Yapo matatizo vilevile ya umeme wa moyo. Huyu tatizo la umeme wa moyo nalo ni tatizo ambalo linatokea na linaweza likasababisha mtu wakati anacheza michezo akaanguka ghafla akafa. Lakini yapo vile vile matatizo ya mishipa ya damu ya moyo, mishipa ya kuziba. Hususa inawapata sana watu wenye kisukari, watu wenye presha na watu wanaovuta sigara na unywaji wa pombe uliokithiri. Kama mnavyofahamu, watu huwa wenye kisukari na presha, sisi madaktari tunavyowaambia huwa tunawaambia fanya mazoezi. Ni kweli unapokwenda kufanya mazoezi ni vizuri basi uwe umeshapima afya ya moyo wako. Na katika kupima sisi madaktari kuna vipimo vingi ambavyo tunaweza tukawafanyia wagonjwa, vipimo vya umeme wa moyo tunaita ECG, kipimo cha moyo cha echocardiogram ambapo mtu anaangalia ule moyo wako, vyumba vya moyo, kuangalia kama kuna tundu, valvu zako za moyo zikoje, lakini vile vile inaweza kujua kama je, huyu mtu ana tatizo la mishipa ya damu ya moyo imeziba au vipi, hususa wale watu wenye pressure na kisukari. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba ndugu wananchi, hasa wale wenye haya magonjwa nyemelezi ya kisukari na pressure, kabla hujaamua kufanya haya mazoezi, ni vizuri basi uwe na tabia ya kwenda kujipima. Na mnavyofahamu sasa hivi nchini kwetu, serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ni karibu kilomita 1 au 2 kuna dispensary. Kuna hospitali za ambazo za wilaya, za mikoa, na hizi hospitali zote vina vifaa. Vifaa hivyo vinavyovisema vya ECG, echo viko karibu kila mahali. Kwa hiyo ni waombe wananchi wajitokeze, waende kwenye hizo hospitali kwenda kupima. Na unapopima unaweza kugundulika una haya matatizo na ukajiokoa kupata vifo vya ghafla. Kwetu hapa Tanzania, kama nilivyosema, haya magonjwa ya misuli ya moyo ambayo inaitwa hypertrophic cardiomyopathy ni magonjwa ambayo kwa wastani wake ni kidogo sana, lakini yana madhara mengi sana. Sisi tumekuwa na utaratibu wa kuwapima wachezaji na wapo baadhi ya wachache walionekana na matatizo ya misuli ya moyo. Na mfano unapowapima watu zaidi ya 1000, katika hao watu 1000 ukiwapima unaweza kumkuta mmoja anaweza kuwa na tatizo la misuli ya moyo. Matatizo ambayo yako mengi sana, na hili ni kwa wananchi ambao ni wengi sana, ni matatizo ya shinikizo la damu. Na kama unavyofahamu, wananchi sasa hivi wamejitokeza sana kufanya jogging. Ukipita hasa hapa Dar es Salaam wakati wa jioni, unaona watu wengi wanakimbia, wanafanya mazoezi. Na ni tabia ambayo naomba nisisitize kabisa, ni tabia nzuri sana, kwa sababu unapofanya mazoezi unajikinga na magonjwa haya ya presha, kisukari, lakini vile vile unajilinda usipoteze maisha yako, kwa sababu ukifanya mazoezi kwa 10% unaweza kuwa umejiokoa na matatizo ya magonjwa haya ya moyo, hasa magonjwa ya shinikizo la damu. Sasa tatizo hili liko kubwa, hasa tatizo la shinikizo la damu linafikia karibu 25% ya watu wote duniani wanakuwa na haya matatizo ya shinikizo la damu. Kwa hiyo ni tatizo sio dogo, na hapa nchini kwetu ni asilimia hizo hizo kati ya 15 mpaka 25 ambazo tunaona ugonjwa wa shinikizo la damu unaongezeka. Ugonjwa wa kisukari vile vile uko juu sana, tatizo hilo nalo liko juu, karibu asilimia kisukari sasa hivi kinaenda karibu 6% ya watu wana matatizo ya kisukari. Kwa hiyo na hawa watu wanatembea nayo, na wengine wanaweza kawa hawajijui. Sasa una kisukari, unafanya mazoezi vile vile na hujajijua, natokea ghafla unaanguka, kumbe ulikuwa na matatizo ya mishipa ya damu ya moyo. Kwa hiyo ndio maana naomba sana wananchi wawe na tabia kabla hujaanza kufanya haya mazoezi sana na una hizo dalili za haya magonjwa, basi ujitokeze katika hospitali uweze kujipima. Unapojijua kama una haya matatizo ya magonjwa ya moyo, na magonjwa ya moyo kama nilivyosema ni aina nyingi, inategemea. Mfano, unapokuwa na tatizo la moyo kuchoka, moyo au utendaji kazi wa moyo umepungua chini ya 50%. Wale ni wagonjwa ambao sisi tunatokea tunawashauri kwamba hata ule ufanyaji sasa wa mazoezi Wa sana inabidi wapungue, kwa sababu unapofanya sana mazoezi inatokea tena unapata shida. Lakini wale watu ambao bado utendaji kazi wao wa moyo uko vizuri zaidi ya 50% na hawana shida yoyote, wale tunawaomba sana wafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi yanasaidia sana kupunguza haya magonjwa ya moyo. Lakini kuna tabia nyingine ambazo lazima watu wabadilike, mfano uvutaji wa sigara. Ninaomba kabisa kwa mtu ambaye ameshakuwa na matatizo ya moyo, basi tunachomuomba ni kuacha kuvuta sigara. Unywaji wa pombe uliokithiri, unasema kwa wastani watu wanatakiwa wasizidishe chupa 2 au 3 za vinywaji kama vya bia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa wapunguze ule unywaji wa hivyo, hasa pombe. Lakini kingine ni unene uliokithiri. Unene uliokithiri unachangia magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunaomba watu wafanye mazoezi, kubadilisha aina ya vyakula wanavyokula, kama vyakula vya wanga, vyakula vyenye sukari nyingi sana, kwa sababu hivi ni vyakula ambavyo vinachangia aidha kuongeza unene, lakini vina moja kwa moja vinaendana na haya matatizo ya magonjwa ya moyo unapovitumia kwa wingi, kwa sababu unaweza kuongeza unene na hasa kitambi ambacho kina wanaume, vitambi vinaweza kutokea kwa wanawake kwa sababu ya ulaji wa hivi vyakula vya wanga na sukari kwa wingi sana. Saa nyingine unapokuwa umepata huzuni, kwa kawaida mwili huwa unatoa vimiminika au tunaita chembe chembe fulani ambazo zinatoka kwenye mwili. Ni kama vile umeona simba ghafla. Kwa hiyo moyo wake unaweza ukakimbia ghafla sana kwa kuhamaki. Kwa hiyo kuna ile mishipa ambayo tunaita sympathetic nerve system inakuwa activated, au mishipa ile inafumuka na inasababisha moyo ukimbie sana. Sasa inapotokea ile hali na huku na matatizo ya moyo, basi moyo unaweza ukaenda spidi na ikasababisha mtu kupata hata kutokea vifo vya ghafla. Na umeshawahi kusikia mtu amepata labda kilio, ameambiwa amefiwa na mwenza wake na akaanguka naye akapoteza maisha. Hii inatokea kwa sababu ya hizo mwili unatoa hizo tunaita catecholamines ambazo zinasababisha moyo wako uende spidi sana na kuweza kupoteza maisha yako. Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Au wengine anatokea tu amepata furaha, kama mnavyofahamu, kule kwenye michezo hivi karibuni ulisikia baada ya Yanga kuifunga Simba kuna watu walipoteza maisha. Yaani amepata furaha iliyopita kupitiliza. Kwa hiyo hiyo nayo moyo ile furaha nayo inasababisha moyo kwenda mbio, unakuwa uko excited. Kwa hiyo unapata hayo madhara. Na unakuta wale watu pengine alikuwa ana matatizo ya magonjwa ya moyo, kwa sababu dalili zilikuwa hazijajionyesha na alikuwa hajaenda kupimwa, basi anatokea anapata hivyo vifo vya ghafla. Tatizo asilimia kubwa hata duniani watu waliofanyiwa hizi postmortem baada ya kupata vifo vya ghafla, wengi wanakutwa kabisa alikuwa na matatizo ya moyo, aidha kwenye umeme wa moyo au mishipa ya damu ya moyo. Dalili alikuwa hana, au alikuwa na dalili lakini akawa anaona ni kawaida tu, labda anapata uchovu anaona kawaida. Kwa hiyo inatokea. Lakini wengine asilimia kubwa wana pressure, walikuwa na shinikizo la damu. Sasa unapokuwa unafurahia vile unakuta na pressure zinapanda kwa kufurahia tu, inaweza ikatokea pressure zimepanda. Pressure zinaweza kupanda kwa mambo yote, either una huzuni au hata furaha kubwa inaweza kuwa una pressure. Kwa hiyo inatokea hivyo, na ndio unakuta watu wanapoteza maisha. Sisi tumeliona hili na tumekuwa tunafanya hii tiba mkoba ambayo sisi tunaita Dr. Samia Suluhu tiba mkoba, yani kuwafikishia wananchi huduma za upimaji wa magonjwa ya moyo. Na tukienda kule unakuta kuna baadhi ya mikoa unakuta hata watu kujitokeza hawajitokezi sana, na tunapoenda kule ni bure kabisa tunatoa, na watu tu wenyewe hawajakuwa na hiyo huruka ya kufanya kujipima. Aidha Watu wanaogopa kwamba nikienda sasa nikipimwa, nikikutwa na tatizo ndio basi sasa maisha yangu yatabadilika, nitaambiwa labda niache pombe, nitaambiwa ni vitu kama hivi. Kwa hiyo watu ni kwamba tu wao wenyewe wana uoga. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tunaomba tuendelee kuwaambia wananchi wasiogope, waendelee kujitokeza kwa sababu serikali yao imeshaweka miundombinu, imeshawekeza katika rasilimali watu. Sasa hivi kuna madaktari wengi wa moyo sasa hivi wanaongezeka. Sisi hapa kwenye taasisi kwa kila mwaka kuna zaidi ya wataalamu 40 na kitu ambao wanatoka kwenye aidha kwenye ubobea au ubobea wa kati katika kutibu haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo wataalamu wanazidi kuongezeka. Hata sasa hivi hata mawilayani unakuta kuna madaktari bingwa sasa hivi. Zamani jamani ulikuwa huwezi kumpata daktari wa degree moja kwenye health center au kwenye zahanati. Sasa hivi mpaka zahanati zina daktari mwenye degree moja. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana ambayo serikali yetu imefanya. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi ni wananchi, na ndio tunatumia hasa vyombo vya habari kuwaomba wananchi wajitokeze, wawe na tabia hiyo ya kwenda kupima afya zao. Naomba tu niendelee kuwahimiza wananchi kwamba waendelee kujilinda na magonjwa ya moyo, kwa sababu magonjwa ya moyo yanachangia vifo vingi. Karibu watu milioni 17 duniani hupoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Na kujikinga kwa magonjwa ya moyo ni rahisi sana. Kwanza ni kuzingatia katika lishe iliyo bora, kuepuka ulaji mwingi wa vyakula vya wanga, vya sukari, lakini vile vile kupendelea kula mboga mboga na matunda. Uvutaji wa sigara uliokithiri, wananchi wapunguze au hata kuacha kabisa kuvuta sigara. Unywaji wa pombe uliokithiri, wananchi wapunguze kunywa pombe au hata kama kuna uwezekano kuacha. Lakini vile vile kuzingatia kutokuwa na unene uliokithiri kwa kufanya mazoezi. Unapokuwa unafanya mazoezi unaweza kupunguza hata unene wako. Kwa hiyo tunaomba wananchi wawe na tabia hiyo ya kufanya mazoezi jioni, hata kutembea umbali unaozidi nusu saa kwa mara tatu katika wiki. Hii inatosha sana kujilinda na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kingine, taasisi ya moyo ina vifaa vingi sana ambavyo vimewekezwa na serikali yao. Ni waombe madaktari waliopo mikoani na sehemu mawilayani kuhakikisha wale wagonjwa wenye matatizo aidha ya valvu, mishipa damu ya moyo na umeme wa moyo wawafikishe katika taasisi yetu mapema. Hakuna sababu ya kuwapeleka wananchi huko nje kama India, Afrika Kusini, maana bado kuna madaktari wanawapeleka hawa wagonjwa kule. Wakati sasa hivi taasisi yetu inapokea nchi karibu 20 zinakuja hapa sasa hivi kuhudumiwa. Sasa imetokea paka baadhi ya wa kutoka India kule wenyewe wanakuja hapa. Kwa hiyo sasa ni taasisi ambayo imekuwa moja ya taasisi bora Afrika kwenye masuala ya moyo. Kwa hiyo hamna sababu watu watumie hela zao waende India, kwa sababu wakija hapa watapata huduma ile ile ambayo inapatikana India. Kwa hiyo ni wasihi wananchi.